Ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani pote. Abba Father, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane unatenda mambo makuu, na ijulikane duniani pote. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya asubuhi ya leo. Bwana ametupea siku nyingine, na tunapoenda kuanza maombi ya asubuhi ya leo, nataka tuingie katika maombi katika jina la Yesu. Baba, anasema ni asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa wema na fadhili zako ambao Baba umetupea. Na siku ya leo Mungu wetu wa milele, ninaombea hata yu mtazamaji wangu Baba ambaye anaenda kusikia ujumbe hii. Jehova, mbariki na umuonekanie kwa utukufu wa jina lako. Tunapoenda kusoma neno na kuingia katika maombi ya morning devotion, Baba Mungu kambariki na ukamwonekanie katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nataka nizungumze juu ya the mercy of God, the prayer for mercy. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Zaburi ya 51, ni zaburi ambayo mtumishi wa Mungu Daudi aliweza kuingia katika pengo akiomba, akiungama na kutubu dhambi zake baada ya kufanya dhambi na mke wa Uria, yani Bathsheba. Biblia inasema ya kwamba Nathan nabii aliweza kwenda kumwendea Daudi na akamweleza kuhusu vile Mungu amekasirika, maana Mungu alimtuma nabii Nathan aende azungumze na Daudi, na alipozungumza na Daudi, maandiko yanatuambia kwamba Daudi aliweza kuvunjika moyo uliovunjika na kubondeka mbele za Mungu, hakika hautaudharau. Na ndiposa Daudi akaanza kuomba, akiomba katika Zaburi 51 akasema, "Have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, blot out my transgressions." Akalilia Mungu, akamwambia Mungu, "Have mercy upon me, have mercy upon me, have mercy upon me, O God." I want to thank you, God, kwa sababu the mercy of God ni real. Katika Zaburi, mtunga Zaburi ambaye ni mtumishi wa Mungu Daudi na wengine ambao waliandika Biblia Zaburi wanasema kwamba "Have mercy upon me, O Lord, for I am weak. O Lord, heal me, for my bones are vexed." Hiyo ni Zaburi 6:2 inatuambia kwamba Daudi aliweza kusema, "Bwana unirehemu kwa sababu mimi ni mnyonge." Rehema za Mungu linaweza kuingia hata kwa mtu ambaye ni mnyonge, na rehema inapopata nafasi, ndugu yangu, unapata nguvu. Baba Mungu, tunasema ni asante kwa sababu ya hii rehema. Abba Father, we thank you. Mwingine akasema, the same psalm akasema, "Have trusted in thy mercy, my heart shall rejoice in thy salvation." Hallelujah. There is power in mercy of God. Wakati unapotumainia rehema za Mungu katika maisha yako, hapo utasikia moyo wako unafurahia wokovu wa Bwana. Wakati una trust in the mercy of God, hapo ndipo unafurahia, you rejoice in.
In the salvation. There is joy in the mercy of God if you trust upon His mercy. Hallelujah. The Bible says, "Not unto us, O Lord, not unto us, but unto thy name give glory for thy mercy." Mungu anapoangalia rehema zake katika maisha yetu, anajitukuza, anainuka, anainuliwa katika jina la Yesu. Mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba ni mzuri unapoomba, lia kwa sababu ya rehema, maana rehema za Mungu linapoingia juu ya maisha yako, mpendwa, nataka nikuambie Mungu anajitukuza kwa sababu ya rehema. Bwana, kumbuka rehema. Hii ndiyo maombi. Mungu aingililie rehema zake katika familia, katika jamii, katika baba nchi. Mungu anapokumbuka rehema, mambo yanatendeka. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, jina lake nafikiri ni Bartimayo, lakini katika kifungu cha Luka 18 35 to 43, there was a certain blind man, alikuwa anakaa tu anabeg, anaomba, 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 anaomba. Sasa akasikia Yesu anapita, na wakati Yesu alikuwa anapita katika mstari wa 38, hii ni Luka 18 mstari wa 38, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu akalia, he cried saying, "Jesus, the thou son of David, have mercy on me." Nataka nikwambia kwamba huyu alikuwa kipofu, lakini alijua kuna nguvu katika rehema, akaitisha rehema za Mungu katika maisha yake. Biblia inatuambia ya kwamba rehema za Mungu, alisema, Oh, Jesus, son of David, have mercy on me." Na Yesu akati watu wanajaribu kuzuia, akarudia tena, "Jesus, son of David, have mercy on me." Haleluya! Wakati mtu anapoitisha rehema za Mungu na Mungu akamkumbuka, Yesu akakuja akamponya huyu blind man kwa sababu ya rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia katika Zaburi 57 mstari wa kwanza, "Be merciful unto me, O God, be merciful unto me, for my soul trusted in thee. Yea, in shadow of thy wing will I make refuge will this calamity until this calamity be overpassed." Yani anasema kwamba unirehemu, e Mungu wangu, unirehemu mimi, maana mimi nafsi yangu inakudhamini, inakutrust. Abba Father, thank you because in you there is a shadow, wing of shadow inazuia katika rehema za Mungu. Na wakati tunapokuwa katika rehema za Mungu, Mungu ana make refuge in our life. So mercy is a place of refuge. Wapendwa, tunapoingia katika kiti cha rehema, Biblia inasema kwamba karibia kiti cha neema kwa ujasiri ili tukapokee rehema na kupata Baba Mungu neema tena katika kuweza Baba kutusaidia wakati wa hitaji. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya rehema zako. Kilicho Mungu anataka kutusaidia neema, na neema inapatikana kwa kupitia rehema. So rehema za Mungu tunapojiachilia na tunapotamani rehema za Mungu katika maisha yetu, Mungu anatupa neema na anatusaidia wakati wa mahitaji. Katika kitabu cha Mika 6 mstari wa 8, Biblia inasema, "He hath showed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but Mercy, His mercy endures forever. Na yeye si mwepesi wa hasira. Kwa hivyo tunapoomba asubuhi ya leo, ambia Mungu tukumbuke rehema, kumbuka rehema kwa taifa letu la Kenya, kumbuka rehema kwa familia zetu, kumbuka rehema kwa kanisa, kumbuka rehema kwa ajili ya nchi, kumbuka Baba rehema hata na asubuhi ya leo tunapoinua sauti yetu kuleta dua zetu mbele zako Baba, asubuhi ya leo kumbuka rehema, uturehemu Bwana, hata na mchana wa leo tunapoenda kwa kuendelea na shughuli za maisha yetu, kumbuka rehema. Wewe mtazamaji Baba, ebuka mrehemu. Wewe ambaye unasikia neno, rehemiwa na Bwana. Wacha rehema za Bwana zikajidhihirishe ndani yako. Umekuwa umefungwa na vifungo mbalimbali, wakati rehema za Bwana zinaingia ndani yako, vifungo zinatoweka. Umekuwa na upofu, upofu utatoweka kwa sababu ya rehema ya Bwana. Unapolilia rehema, hata laana zinavunjika. Unapolilia rehema, hata Baba vifungo vyote vinafungika katika jina la Yesu. Huyo kipofu aliita Yesu mwana wa Daudi, akamwomba mrehemu. Wakati Mungu ataachilia rehema juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya kanisa lako, juu ya kila kitu unayotenda, biashara na everything that you do, wakati Mungu anapoachilia rehema, everything Baba itanyoroka, everything mama itanyoroka. Tuendelee kuita Mungu kwa ajili ya rehema. Bwana turehemu, maana hapo ndipo tunaweza jificha. Biblia inasema katika Zaburi 57 ya kwamba Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, maana Baba Mungu nafsi zetu zina trust upon you in the mighty name of Jesus. As we trust upon the Lord, and the Lord will give us the shadow of thy wing will I make refuge until the calamities, calamity Abba Father, hata ya corona na nini, it will pass in the name of Jesus. We thank you God, because today Mungu anaenda kukubariki, and let us continue as we pray. Remember mercy, remember mercy in the name of Jesus. Thank you, Daddy, because we are remembering mercy in our life. Thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus. Bless my viewer. In Jesus' name I pray.